Wewe dada, dada. Dada, dada, dada. Mambo.
Poa.
Unaenda wapi?
We kaka, mbona umenishobokea kama unanifahamu? Yaani eti naenda wapi?
Samahani dadangu. Nakuuliza tu kwa upole na mama yangu. Unaenda wapi?
Yaani mtu sikufahamu niulize naenda wapi kweli?
Njoo basi samahani, njoo kuna issue moja tuongee dakika moja hapa. Please. Please dada.
We kaka, ah.
Samahani, naomba basi tuongelee hapa mbele hapa kuna mtu hivi namsubiria afu tumcheki kwa mbele. Naomba tuongelee hapa.
Haya, twende.
Twende basi.
Twende.
Dadangu, mbona hivyo jamani? Twende basi dakika moja hapa. Njoo basi. Ah, jamani. Dada, dada.
Hapana kakaangu.
Mbona hivyo jamani? Njoo. Oe, vipi mwanangu? Harakati. Una shida naye?
Nasema tumekuwa na usafiri wangu.
Ah, boda boda, okay poa. Tam nani? Oe. Sikia dada, mimi nakuelewa. Alafu
Unanielewa kivipi?
sasa mbona unakuwa mkali jamani? Ina maana hutaki mimi kunia? Eh?
Wewe niambie unanielewa kivipi?
Sikia dada yangu, usipaniki jamani. Mambo ni taratibu, mbona unakuwa hivi?
Sijapani kina lako unanichelewesha.
Hebu kwanza samahani, naitwa Peter, unaitwa nani?
Naitwa Suzi.
Okay, poa. Mimi nasoma hapo chuo. Chuo cha Mkwawa.
Kwa wewe ni mwanachuo.
Yeah. Samahani.
Unasomea ni?
Subiri basi. Samahani kama utanikuna mimi nikuu vibaya. Sawa. Kuna jambo ambalo nataka nishare na wewe. Jambo la kawaida tu.
Jambo gani?
Ni dada, hata unavyoniangalia ni da. Mbona kuwa hivyo jamani?
Hamna bwana.
Okay, poa, tuachane na hayo. We ni mrembo, ni mzuri sana.
Kwa mimi ni mzuri?
Mbona hujiamini jamani?
Asante.
Mzuri. Vipi, una simu kwanza?
Ah, simu sina.
Kwa nini?
Hamna simu tu sina. Sina.
Simu. Kwanza unafanya kazi gani?
Mimi nauza nyanya.
Kazi nzuri. Lakini vipi, umeanza muda mrefu kufanya hiyo kazi au ni sasa hivi?
Hapo nimeanza tu sio muda sasa hivi.
Kama nilivyokuambia mara kwanza. Kuna issue nataka nishare na wewe. Kwanza ukiachilia biashara, japokuwa mimi sio interest sana, si unajua sio na chuo. Kuna bumu ambazo huwa tunazipata, lakini singependa sana kwamba kulingana ulivyo tungekuwa tunashirikiana mambo fulani.
Ah. Kuhusu hilo.
Subiri basi, tusibishane dadangu.
Haya, ongea ongea.
Unielewa? Mimi nimekuelewa, lakini pointi yangu kubwa, subiri, umekula kwanza?
Mimi nimekula.
Umekula? Vipi nikikupatia pesa ukanunue simu?
Itakuwa vizuri.
Unataka simu ya namna gani? Simu ya namna gani?
Mi nataka tu simu ndogo tu, Tecno ndogo.
Tecno shilingi ngapi?
Wanauza 25.
25,000. Sasa sikia dadangu, mimi hela nakupatia. Niko serious, namaanisha kwamba niko serious na wewe. Nataka, kuna vitu ambavyo navitaka toka kwako, lakini naomba unisikilize.
Yaani hivyo vitu kaka, wewe ongea, usiwe na wasiwasi, ongea.
Usiwe na haraka, please, usiwe na haraka dadangu. Sasa mbona unaangalia sana?
Amna, amna, amna kaka.
Yaani kuziona tu hela umepagaa.
Ah. Kaka bwana, amna.
Umenielewa? Subiri, naomba nielewe. Umesikia? Pesa ipo. Umenielewa? Pesa mimi ila naomba unielewe.
Nimekuelewa.
Naomba tuelewane dadangu. Mimi nipo serious. Unielewa? Kitu cha kwanza, mimi nimekwambia mimi ni mwanachuo. Umenielewa?
Eh, mwanachuo, wewe ni mwanachuo.
Sasa mbona haraka jamani?
Hamna kaka, hamna, hamna, hamna.
Unakuwa unanitangulia.
Ah.
Mimi naomba unisikilize
Nakusikiliza kakangu. Nakusikiliza.
dadangu, mimi nitaondoka sasa. Naona
Eh, usiondoke basi, samani, samani.
sasa mimi nashindwa mpaka naanza kuona aibu mimi kama
Usione aibu kaka, wewe ongea.
naomba unisikilize. Si umesema simu hauna? Mimi hela nakupatia na mimi ni mwanachuo dadangu, kama nilivyosema mara ya kwanza. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kitu cha kwanza, nahitaji mtu wa support kuishi na mimi.
Yaani kuhusu kuishi nao usijali, mimi niko tayari.
Subiri. Sio kuishi kama vile ambavyo wanaume wengine wanachukulia kuwadanganya mabinti kutaka kuishi kienyeji. Mimi nataka nifuate protocol. Cha kwanza nijue umeolewa, hujaolewa.
Mimi sijaolewa. Sijaolewa kabisa.
Una mchumba?
Mchumba mimi sina.
Dadangu, unajua mimi hapa Iringa ni mgeni, umenielewa? Kwa hiyo nakwambia hivi nina maana yangu kwamba isije kaleta matatizo. Si unajua ugomvi, kugombana, kugombania kitu cha mtu. Mimi nataka kitu changu peke yangu dadangu.
Yaani kaka uko usihangaike.
Subiri, subiri dadangu. Mimi nataka kitu changu peke yangu. Kwa hiyo nataka wewe uwe mtu wangu mimi nikumiliki, lakini nisikumiliki kienyeji.
Kaka.
Umenielewa? Mimi nataka nijue wazazi wako wako hapa hapa.
Wapo.
Unaishi kwenu?
Mimi nipo nyumbani. Nipo nyumbani.
Unaishi kwenu?
Naishi nyumbani.
Na wazazi wako? Wote wawili. Kwenye familia yenu mpo wangapi?
Mimi ndo wa kwanza.
Kitu ambacho unahisi mimi nikikufanyia kitakuweka labda wewe usijichanganye changanye kwenye makundi makundi labda mabaya, kwa sababu nataka uwe na tabia nzuri, yani usiwe mwanamke wa kujichanganya. Ni kitu gani unataka nikufanyia au biashara gani kubwa nikubadilishia ambayo wewe itakupa mwongozo wa kujitambua kuwa binti special?
Mimi ukinifungulia tu nanilia duka la vitenge.
Duka la Naomba nitazame basi mimi.
Vitenge. Usijali.
Focus na Niangalie mimi.
Nakuangalia. Nakuangalia.
Unaelewa? Pesa mimi ipo. Kama pesa tutashare tu nini, maisha utaenjoy kuwa na mimi, umenielewa? Na mimi sipendi mwanamke wangu, mtu wangu, mpenzi wangu anapata shida kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama pesa. Mimi ni mwanafunzi lakini kwenye familia yetu tuna pesa. Umenielewa? Na mimi kila wiki naingiziwa pesa kwenye akaunti. Kwa kama ni swala la simu hauna, mimi nitakununulia. Lakini nataka nikuombe kitu kimoja. Unaweza ukakubali kulala na mimi leo leo?
Yaani leo mimi sijali, yani leo. Tunaenda yani hiyo bila kupinga. Twende tu kaka, twende.
Kweli? Utaniamini?
Lakini nakuamini tena. Nakuamini.
Dadangu, sie kaa labda leo mcharuko. Mbona tu leo leo tunakubali?
Na wewe kaka jamani.
Yaani leo leo. Yaani mpaka mimi sasa naanza kuogopa. Kitu gani kimekushawishi kwangu mpaka ikawa leo leo?
Kwanza mimi nimeona wewe unajitambua.
Sijitambui bwana. Najitambua vipi? Yaani leo leo tunakwambia na kujaribu tu kulala unakubali. Wakati mimi nikwambia nataka nisikuchezee.
Sasa na wewe kaka jamani.
Wewe dada unaonekana kama malaya.
Mimi sio malaya na wewe. Tumekubaliana.
Kubali tu.
Sasa wewe si umesema mimi unanipenda, unataka kwenda nyumbani na ndio maana
Sasa unaniaminije? Wewe unaniaminije? Leo leo tu unasema twende tukalale. Leo leo kweli dadangu. Mimi nakujaribu tu nasema japo nakupenda lakini nakujaribu tu kusema tukalale.
Kwa wewe hapa ndo basi.
Tuchukue wewe leo leo.
Tena mbele ya nani?
So mbele.
Zilikuwa zimenichanganya sijui hizo.
Yaani unaonesha tu kabisa tabia yako ni umalaya.
Sio malaya kaka.
Akija mtu na gari utakubali. Sasa kwa nini ukubali tu leo leo tu sasa hivi unataka tukalale? Kweli mwanamke gani wewe? Kweli dadangu?
Zilichanganya tu hizo hela sijui.
Kwa ina maana kama zimekuchanganya hela, hata mtu akija na gari na vitu vya thamani utachanganyikiwa hata nikikuoa.
Amna, ni kwako tu afu ndio nimechanganyikiwa. Mbona vitu vingi navionaga barabarani humu watu wenye hela zao. Kwako tu ndio nimechanganyikiwa. Yaani nilivyokuona ukaniambia sijui mwanachuo tena mwana mambo ya mwanachuo.
Sasa mimi haya, niambie mimi nina sifa gani ambao umenipendea mimi ulichokipendea kwangu? Leo leo ndio tuongea na umependea nini kwangu?
Jamani we kaka. Yaani mimi nilichokupendea kwako. Kwanza mimi nimekwambia wewe unajitambua, afu isitoshe wewe ni msomi.
Haya, usomi sio msomi peke yangu. Wasomi tupo wengi na wapo waliotangulia. Kingine?
Kingine?
Kaka, nimependa upe wako, mimi napenda mwanaume mweupe.
Wanaume weupe wasomi wapo wengi hapo chuo.
Sasa wewe ndo nimekupenda.
Kama dada subiri kwanza. Kama dada unarubunika kwa hivyo vitu, je, kweli tutafika dadangu?
Du. Hapo sasa.
Dadangu acha. Najua aibu kubwa imekutanda, umenielewa? Ila ambacho nataka nikusiacha tamaa dadangu.
Kwa wewe kaka ulikuwa unanienjoy.
Sio nilikuwa na kuenjoy mpaka kukuambia hivi vitu, ina maana mimi nimekufuatilia na kupenda, lakini nitaka nijue msimamo wako. Japo kuwa nimesikia tu kwa watu kwamba maji ya nani marage ya Mbeya sijui mara moja, lakini kweli dadangu hivyo unakuwa mwepesi, yani hata kulala leo leo, hata ungekuwa umenibania bania hata kidogo, ingekuwa at least ningejua hivyo.
Mimi mbele ya hela mimi siwezi kukubania bana.
Subiri. Kwa unadhihirisha wazi kwamba wewe kwenye pesa kila kitu.
Sio kila kitu, ni kwako tu yani. Sio kwa watu wote.
Hebu turudi mwanzo nikuulize, upo kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano?
Mimi sipo kwenye mahusiano.
Kweli? Haupo kwenye mahusiano?
Ndio, uniamini na maana.
Dadangu, mimi siwezi, yani ninakupenda, nakupenda sana, lakini kwa tabia yako ya urahisi urahisi tu, yani kujirahisisha yani. Kwanza nimeambiwa tu mfate. Mimi nimekuona pale nimeambiwa mfate tu yule dada akatai akatai.
Yani wewe kaka unajieleza basi mimi naenda, maana yake sasa hata hatufiki mwafaka.
Unaondoka?
Naondoka.
Basi sawa.
Naomba hata teni basi du.
Hela. Naijua hiyo. Naijua siwezi kukupa hela.
Du. Yaani umenichelewesha hapa mimi, umenichelewesha, umenikaisha hata 10. Naomba basi 5,000.
Yaani sikupi hata 100 dada.
Yaani wewe mwanaume wewe, sio nikufanye nini? Kwa unapofikiria mimi sina mpenzi, na mpenzi niliziona tu hizo hela, na ungesubutu tu kuingia kwenye anga zangu ungeona. Nyo.
Njoo basi hata 5,000. Njoo basi.
Achana nayo.
Njoo chukue 10,000.
Sitaki.